Kule kaunti ya Nakuru, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 amepata zabuni ya kuchora kuta za mji wa Nakuru ijulikanavyo kwa kimombo mural, kama njia moja ya kusherehekea uhusiano wa miaka 60 kati ya Kenya na ubalozi wa Marekani baada ya Nakuru kutambuliwa kama jiji la kwanza la ubunifu nchini Kenya na shirika la UNESCO. Mwanahabari wetu George Kieru alitangamana naye jijini Nakuru na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mimi naitwa Dan Kanthungu. My artist name is Dante. Nili recognize myself as an artist when I was 17 years old. Nilikuwa tunafanya art in the house, just some paintings kwa walls. Kama this project which we are doing right now with the US Embassy, it has taken me like a year. Una imagine the procedure and the process ya kupata waivers, the permit, kumobilize wasee. The reason why tumemanage kupata this project is cause nimekuwa nikifanya a few projects in town. All those projects nimefanya in town ni self-funded.
What do they need? What do you guys need?
Sio lazima uwe gwiji wa sanaa ya uchoraji ili kuweza kuchangia katika mradi huu wa kurembesha mji wa Nakuru. Na kama unavyoona, mamia ya vijana wamefika hapa ili kuweza kuacha alama katika mradi huu utakaokumbukwa na wengi.
On this piece tulikuwa tunataka kuongelea more the environment, about Nakuru being a city. Want to talk about people from the ghetto kukuwa na ownership ya tao. Si ati tao tu ni wasee mabombe.
Art iko fully ndani ya mind.
We have taken a photo ya mtu wa ghetto from here, so we're gonna do here. And then tutafanya Wangari Maathai in this part, because ana represent environment more. She has been fighting for the environment. Hapa ni wasee watafanya. So the youth tutaweka hapa, they're gonna do something of their own. So kutakuwa na hand there, itakuwa na wrist ya Kenya, and the hand itakuwa na hold like a city.
George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.